Mkuu.
Naam, Mwakilembe.
Kwanza majina yako kwanza.
Mimi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Ehe.
Wanasema sasa hivi mara mzee wa mpekeche mpekeche, majina mengi sana, wakili wa kujitegemea ama mchambuzi mkuu au mwalimu wa wachambuzi.
Ehe. Eh.
Kweli mimi ni mwalimu Mwakilembe.
Si ndio eh?
Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi mwalimu wa neno la Mungu. Mtu akatae akubali ndivyo hivyo.
Yaani hata iweje wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Yaani mtu hata aseme nini ndio hivyo.
Lakini pia vile vile Vladimir Putin ni mwalimu wa dunia.
Mwalimu anaifundisha dunia.
Yaani mkombozi wa dunia. Alafu China ni mjenzi wa dunia.
Ehe, ehe. Mjenzi wa dunia. Na Marekani?
Mharibifu wa dunia. Kwa sababu lazima kuwa na mharibifu. Marekani ni mharibifu wa dunia.
Ehe. Ehe.
Alafu Mchina yeye ni mjenzi wa dunia.
Ehe. Mhm. Mhm.
Marekani anaharibu, Mchina anajenga.
Okay.
Anaharibu, Mchina, yani Marekani hajajua tu.
Eh.
Lengo la China ni kujenga. Ndio maana ndugu yangu mzee wangu Prince Katega wa pili aliniambia kwamba Mpoki si walaumu wa China.
Mhm. Eh. Mhm.
Maana niko na walaumu wa China.
Mm.
Kwa mikopo ya Wachina inaingiza Afrika shimoni.
Eh, eh. Eh, huko Afrika. Yeah.
Mikopo miaka 100 kweli? Miaka 200, miaka 30.
Uh-huh. Eh. Eh.
Yaani kwamba China anatuingiza shimoni na mikopo yake.
Mm.
Akaniambia hapana Mpoki, useme hivyo sio vizuri.
Mhm.
Mchina Mungu amemtuma.
Mm.
Sijajua wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwanza
Ngoja, Mchina ni kweli Mungu amemtuma ajenge dunia?
sasa mimi sijajua kwa sababu ehe.
Basi Prince Katega wa pili ameniambia kwamba Mpoki usijali, mwache Mchina ajenge dunia.
Ehe. Ehe. Mm.
Mchina Mungu amemtuma kuja kuijenga Afrika kama vile sisi miaka hiyo tulivyoenda kuijenga Ulaya na Marekani.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Sawa.
Ulaya tumejenga sisi, Marekani tumejenga sisi, dunia nzima hii tumejenga sisi watu weusi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa sasa hivi nizamu ya Mchina kuijenga dunia. Kwa mwacheni Mchina hivyo hivyo, mkopo wa bei nafuu, hauna masharti yote yale.
Mm. Mm.
Kwa tumwache Mchina endelee na kazi yake.
Sa
Lakini Marekani mharibifu. Urusi sasa, Urusi, Vladimir Putin, kiongozi ule, jasusi wa zamani wa KGB, mfua vyuma, kiboko manyang'ao na matapeli, mtaalamu wa maadili.
Mhm. Mm. Wa KGB. Eh. Ehe. Ehe. Mm.
Yule sasa Urusi yule, yeye ni mkombozi wa dunia.
Mhm.
Yaani anawakomboa katika kila kitu, kiuchumi, kifikra, katika kila kitu anawakomboa.
Okay. Ehe.
Huyo ni Vladimir Putin ndugu yangu Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Ulikuwa unasemaje ndugu yangu? Ulikuwa unasemaje?
Na ni mtu ambaye ameweza kwenda kinyume na mfumo wa Kibabiloni.
Aliitwa mwaka 2002 aliitwa Vladimir Putin kwamba akubali kusaini mikataba kwamba zile rasilimali za Urusi zote, mali za Urusi zote ziende wapi?
Eh, ehe, ehe, ehe. Mhm. Mhm.
Upande wa Marekani.
Eh.
Akakataa. Ndio shida imeanzia hapo.
Okay.
Alivyogoma tu shida ikaanzia, sababu dunia hii inaenda ama inaendeshwa na mfumo wa we have to share.
Eh. Eh. Okay.
Yeah, huwezi yani kwamba tuna mafuta unayo na kisima cha mafuta kwamba ni yako peke yako.
Ehe. Ehe.
Hapana.
Mhm.
Eti una madini ni hapana.
Mhm.
Dunia sasa hivi we have to share.
Yeah.
Ukikataa kushare, ukigoma kushare, kipigo cha mbwa koko.
Mm. Mhm. Kinaanzia hapo.
Kipigo cha mbwa koko Mwakilembe.
Ehe. Eh.
Figisu, mara kesi nyingi ambazo zina maana.
Ehe.
Kipigo cha mbwa koko tumeona mataifa mengi ambayo walikataa kushare rasilimali zao zile Marekani walipigwa kipigo cha mbwa koko.
Ehe. Mm. Mhm.
Si umeelewa? Sasa lazima ujipange uwe vizuri sasa, kama alivyo Urusi, kama alivyo Irani, kama alivyo nani mwingine, Korea Kaskazini, uwe na midude Topodong, Hawa Song, midude mizito mizito, sema nao mtaa wa pili, Intercontinental, kamchokoza Korea Kaskazini.
Nimekuelewa. Eh. Ehe. Mm. Mm. Korea Kaskazini. Mhm. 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 Ehe. Eh. Eh. Eh.
Hana muda na wewe.
Hata utasema na nani?
Korea Kaskazini hana muda na wewe ukimchokoza.
Ehe.
Haingii hata vita na wewe.
Eh.
Anabonyeza button kwenye kompyuta yake pale Kim Jong Un, kuna sehemu ile control D.
Mhm. Mhm. Mhm.
Control D maana ni kudelete permanent.
Mhm.
Kwa hiyo hapa anapiga pop button.
Kaona kwa huko deleted permanent.
Mnakufa bila maumivu.
Eh.
Yaani ukimchokonoa Korea Kaskazini mnakufa bila maumivu.
Eh. Maumivu. Hamsikii kuumia.
Sasa unaumiaje na upigwe kombora la masafa marefu? Unaumiaje Mwakilembe? Unaumiaje? Unakufa kama sisimizi. Unaumiaje? Sasa Korea Kaskazini ndio maana yuko busy kuunda madude.
Sawa. Mm. Eh. Mm. Mhm.
Juzi hapa mtuma ametuma nini?
Mm. Satellite.
Angani huko.
Ehe.
Ya Kishilawadu.
Eh. Eh.
Ile satellite ambayo Korea ametuma juu ni ya Kishilawadu.
Mhm. Mhm.
Yaani ya ombea ombea, kumchungulia baada amekaa wapi, anaingia chooni saa ngapi, anakula nini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hii yani ile satellite ya Kim Jong Un ni ya Kishilawadu Mwakilembe.
Eh. Ehe.
Juzi alikuwa anaangalia ikulu ya Marekani, anaangalia Pentagon ya Marekani, anacheka.
Eh, ya ndio. Mm. Mm.
Anacheka wazungu.
Ehe.
Umeona? Sasa wamechukia wenyewe.
Ehe.
Na amesema hivi, amesema ole wenu Wanyankela.
Mhm.
Ole wenu Wanyankela.
Mm.
Unajua maana Nyankela Mwakilembe?
Ni sijui.
Haujui Wanyankela?
Wanyankela ni nini?
Wanyankela Mwakilembe ni vile vijumba vidogo vya waganga wa kienyeji. Vile vijumba vidogo vimekaa hivi ambavyo kuingia mpaka uiname.
Ah. Eh. Eh.
Yaani mtoto tawi ile unaingia unainama.
Unainama, eh.
Ndio inaitwa Wanyankela. Sasa Wanyankela ndio wa Marekani, wazee wa kukera.
Okay. Okay.
Sasa amesema hivi, ole wenu Marekani upige hiyo satellite hiyo.
Eh. Mhm. Eh.
Ole wako upige.
Eh.
Wanaogopa vita, dunia imebadilika Mwakilembe. Korea mwaka 1953 sio wa leo hii.
Eh. Eh.
Wale hawana muda wa kuingia eti mtutu kama Hamas.
Eh. Eh.
Mtutu wa nini?
Eh.
Sasa hivi ni umezingua, ana control D pale na highlight, anaangalia pale wako wapi hawa hapa.
Eh. Eh.
Basi habari imeisha.
Eh. Dude limeenda hiyo.
Amekufa bila maumivu.
Na inasemekana kuwa visiwa vya Hawaii Marekani viko karibu sana na taifa la Korea Kaskazini.
Kuna visiwa vya Hawaii, alafu kuna visiwa vya nadhani ni Guruma kama sikosei.
Ehe. Mhm.
Kipo kisiwa kimoja, kipo kilomita 11,000. No, 11,000 ndio kutoka Korea Kaskazini cha Marekani pia.
Mm. Okay.
Vipo. Na visiwa vya Uingereza pia vipo.
Okay. Mm.
Lakini pia vile Mwakilembe usiseme hivyo, hamna haja ya visiwa.
Mhm. Mhm.
Korea Kaskazini anapiga kokote kule.
Okay.
Si na ile intercontinental.
NATO ballistic missile.
Sasa ukisikia intercontinental maana yake ni nini?
Ni continental.
Maana yake ni intercontinental, kwamba ile kombo inaingia mahala popote pale, yani ukubali ukatae.
Pale. Bara lolote lile.
Wako vizuri.
Inatoka bara moja kwenda bara lingine.
Wako vizuri.
Na hii satellite ya Ushilawadu kama ulivyoongea au kama ulivyosema mwenyewe, na lengo hasa la Korea Kaskazini ni nini? Kwa sababu haya tumezoea kuona Mrusi ndo ana satellite, Mchina ana satellite, Marekani mwenyewe ana satellite.
Lengo kabla hujaenda mbali, kabla hujaenda mbali.
Ehe.
Lengo la Korea Kaskazini sasa hivi anakuja sasa kuunda jeshi la anga.
Okay.
Yaani mipango inayokuja hapo mbele ni kuna jeshi la angani.
Mm.
Huwezi kuwa na ndege za kivita kama una satellite.
Mm.
Huwezi kusema eti nina jeshi la anga halafu huna satellite, hauwezi.
Satellite. Okay.
Zile ndege za kivita zile kama za Marekani, FB underscore 12, F35, F22, F15, F16, yale ma Black Jackal yale hapo kama popo hivi, yote yale Mwakilembe, yale yote yanatumia satellite.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Yeah, yeah. Okay.
Huwezi kuwa na jeshi la anga bila kuwa na satellite ambayo itazoom watu.
Mhm. Bila satellite. Mm.
Itazoom watu. Na ile ya Korea Kaskazini inamuona paka panya.
Mm. Akiwa anakatiza hivi.
Yaani kuna msitu mnene hivi, msitu umejaa paka juu, panya anapita chini inaona.
Eh, eh. Eh, eh. Du. Wameitengeneza.
Macho ya mwewe, macho ya mwewe. Kwa Mwakilembe na aliyemsaidia ni Urusi.
Eh.
Ndio kamsaidia.
Ah, okay. Ndio maana ya safari hii ya juzi hapa ya Kim Jong Un.
Sasa wewe unafikiri wale ni kama bongo? Bongo wao Afrika unaalikwa sehemu rahisi, unaenda kula na kupiga picha.
Eh.
Hasa manake nini? Kim alipofika Urusi, ameingia moja kwa moja kiwandani.
Eh. Eh.
Hana muda, yani kaingia moja kwa moja viwandani.
Eh.
Kazama ndani, hii ni nini?
Mm.
Ambaye bwana mzee, hii ni kamikaze.
Mm.
Hii ndio imetoa kazi kule, hii ni kamikaze.
Mm. Mm.
Hii ni nini?
Mhm.
Mzee, hii ni ndege ya kivita.
Mhm.
Hii ni 2U_16.
Mm. Mm.
Hii ni nini? Bwana mzee, hii sasa hiyo utaijua, utaifahamu.
Mm.
Nataka nijue.
Mm.
Mpaka yani Kim Jong Un amemwambia Vladimir Putin hivi, mimi na wewe bega kwa bega, vita dhidi ya watu wa magharibi, bega kwa bega, naomba unisaidie mzee wangu Putin, nyumbani kule kumenoga, nisaidie.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Akamsaidia. Madude hayo
Ndo hii sasa ambayo ulikuwa umeongea juzi kuwa inasemekana engine yani kupandisha hiyo satellite juu ni Urusi ndo amempa.
juu ni Urusi. Urusi mbona ni ana
Korea Kaskazini yani.
kwa ana Kim Jong Un ni Urusi.
I say.
Ni Urusi. Ule mdude ambao umeenda paka sababu kupeleka mdude kule juu. Kim alijaribu mara ya kwanza ikafeli.
Mm.
Mara ya kwanza alijaribu Kim Jong Un ikafeli.
Mm. Mhm.
Mara ya pili wakaingiza virus wa ndugu zako wale.
Mm. Eh. Eh.
Lakini naye unajua Kim ana virusi.
Eh.
Unajua vinaitwaje?
I wanna cry.
I wanna cry.
Eh.
Hivyo ndo virusi ambavyo Kim anavyo.
Eh.
I wanna cry. Akiviachia hivi, simu zinazima, kompyuta zinazima, zinapiga ukunga.
Eh. Eh.
Kwe, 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 kwe. I wanna cry.
Ndio maana inaitwa I wanna cry.
Virusi I wanna cry. Ndio maana vinaitwa hivyo.
Eh. Eh.
Kwamba hivyo virusi akiviachia hivyo virusi, kompyuta dunia nzima vinapiga, vinalia kama paka hivi.
Eh. Eh.
Zimechanganyikiwa. I wanna cry. Sasa hivyo virusi ndio Kim anavyo.
Okay.
Sasa juzi juzi hapa alikuwa anachole mdudu kwenda juu, akaviacha na virusi duniani.
Eh. Eh. Mm. Mm. Du.
Kwenye mnambamba virusi, kompyuta zimezima zinawaka. Kama zina mapepo hivi, zimezima zinawaka.
Eh. Eh.
Kompyuta hizo zinazima zinawaka. Ngoma ikakubali kwenda angani. Kim Jong Un. Kama Kilembe, Urusi uko upande wa Ukraine mpekeche mpekeche.
Eh.
Kipigo cha mbwa koko.
Eh.
Yaani awali wala yani hapaliki hapapakuliki, hapanyweki kama mbinguni.
Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Mwakilembe huko nchini Ukraine huko.
Sawa sawa.
Wanalalamika watoto wadogo kama bora ningemsikiliza mama yangu.
Eh. Mm.
Nimekuja vitani kufanya nini?
Mm.
Wanalia watu wadogo.
Mm.
Majeshi limeisha lile.
Mm.
Korea nani Ukraine wanajeshi tena.
Mm.
Kwa Mwakilembe hali ndio hivyo jinsi ilivyo.
Mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu.
Na maisha magumu.
Ni kitabu kiko hapa mikononi kimetufikia. Sasa unawezaje ukatuambia juu ya hiki kitabu? Kwanza kinapatikana kwa shilingi ngapi? Kwa sababu hapa mbele nimemwona pia mtaalamu hapa, mtata ambaye ulikuwa unamuelezea, Vladimir Vladimirovich Putin.
Jasusi.
Yes, sasa hiki kitabu nikitaka kukipata nakipata kwa shilingi ngapi? Mimi ninayekuangalia hapa.
Mwakilembe, bei ni ya mtoto wa mkulima, bei ya Mwafrika.
Aha.
Anayeniangalia, anayetuangalia hapa sasa hivi. Ningekuwa mchungaji ningesema hivi amepata neema. Sasa mimi sio mchungaji.
Haya.
Ningesema anayetuangalia hapa amepata neema.
Ehe.
Hiki kitabu ni shilingi 32,000 kwa anayetuangalia.
Okay. Okay.
Lakini bei halisi 37.
Aha.
Bei ya mtu anayetuangalia ni 32,000.
Na mbili.
Mwenye kuhitaji atapiga simu namba 0762 15 50 25.
Yes. Mhm. Mm.
Naomba kurudia Mwakilembe, unajua Tanzania hatuko vizuri kidogo.
Yes. Eh.
0762 15 50 25 ndo bei yake, ndo namba ya simu hiyo.
Mhm. Sawa sawa.
Yupo Vladimir Putin, mkombozi wa dunia aliyebakia peke yake.
Sawa. Ehe.
Yupo kijana mdogo sana Ibrahim Traore, roho ya Thomas Sankara, amezaliwa upya.
Ehe. Yeah.
Mwakilembe, wa Afrika hatufi.
Tunazaliwa upya.
Thomas Sankara alikuwa bado hajakamilisha majukumu yake, amezaliwa upya.
Ehe.
Wa Afrika hatufi, tunaenda kupumzika tu sisi.
Upya. Eh. Na Nyerere pia alikuwa hajakamilisha majukumu yake.
Bado Nyerere akaja Magufuli.
Ehe.
Magufuli akamuua tena, maana si Nyerere yule.
Sawa.
Walivyo kwa Mwakilembe sasa ukija hapa yuko Prigozhin.
Eh. Eh.
Yuko Prigozhin hapa, mkombozi wa Bakhmut.
Eh. Eh.
Alikuja Afrika huyu.
Mm, sawa.
Akasema wa Afrika hamko huru, alizungumza akiwa Mali.
Mm, Mario.
Afrika hamko huru, piganeni.
Mhm.
Simamieni ukuta, Afrika hamko huru.
Ehe.
Akafa siku mbili mbele.
Eh.
Kiongozi wetu. Mimi ndo wakili wa kujitegemea. Wakili wa Prigozhin mimi hapa.
Mm, eh.
Namtegemea mpaka kuzimu.
Sawa.
Nipo. Bado namchambua.
Haya.
Amekufa kinamchambua bado.
Sawa. Mimi nakushukuru bwana.
Asante ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.